Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, kama wewe ni kati ya wale ambao wanafuatilia vikao vya bunge ambavyo vinaendelea pale jijini Dodoma, basi yako mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakizungumzwa, na leo yako mambo mawili ambayo nitakufikishia kupitia channel yako ya Kismat Online TV. Kwanza ni hili ambalo linamhusisha mbunge Peter Msigwa ambaye yeye ametupa lawama kwa waziri wa utalii na serikali, namzungumzia Hamisi Kigwangalla, juu ya swala zima katika sekta ya utalii. Na baada ya kuzungumza na kumtaja msanii Steve Nyerere, Steve Nyerere na mwenyewe ameamua kutoka na kujibu kile ambacho kilizungumzwa na Peter Msigwa. Ni kitu cha namna gani na hii story iko vipi? Ni hii hapa na kufikishia kupitia channel yako Kismat Online TV. Baada ya mbunge Peter Msigwa kumtupia lawama waziri wa utalii na serikali ya awamu ya tano kwa kushughulikia kero na kutatua migogoro badala ya kushughulikia sera. Katika maelezo yake, Peter Msigwa alimlipua waziri Kigwangalla bungeni pamoja na kusema kwamba kwa kuwatumia wasanii kutangaza utalii akiwemo Steve Nyerere na kumtaka kutokuogopa kulogwa. Sasa kama hukufanikiwa kusikia kile alichokizungumza Peter Msigwa akiwa bungeni, basi msikilize hapa kupitia Kismat Online TV.
Mheshimiwa Spika, waziri makini angefanya projection kwamba Tanzania nataka nifanye iwe destination Afrika, watalii waje wengi, wanatoka wapi? Waziri makini angefanya projection kama hivyo, angeweza kucapitalize kutoka China kuna watalii wangapi. Sasa hivi wanaoongoza kuja Tanzania ni kutoka Marekani. Waziri makini asingehangaika na kina Steven Nyerere. Waziri makini angewachukua watu kama wakina Federer, Roger Federer. Sijui kama unamjua wewe Roger Federer. Unawatangaza duniani kama wenzetu Rwanda wameandika Visit Rwanda hapa. Unamchukua wachezaji wazuri wa tennis au unamchukua huyu wa basket LeBron James, unatangaza nchi yako.
Kuhusu taratibu,
Kama tuko serious na kuongeza utalii, lazima tuwe serious. Rwanda baada ya kusema inavyotangazwa kwenye mpira duniani kule, imedabo watalii kuja kwenye nchi yao. Kwa hiyo unaita watu, unatangaza na watu wanaojulikana kama vile wakina Serena Williams, unatangaza, unachukua watu hawa wakina Steve Nyerere hawa, nana nawajua. Hata hapo Blantyre ya Malawi hamna naye wajua, lakini waziri ndiye anaenda nao kuwatangaza, nana nawajua. We are not serious. Anapanda mlima tatu mbili afiki, nani unamtangazia nani? Kwa hiyo kama tuko serious na biashara hii, ni mshauri waziri, tumieni pesa, watafuteni watu, ulikuwa haupo, watafute kama watu wakina Roger Federer, wakina Djokovic wanajulikana, akipiga tennis pale ameandika Visit Tanzania, dunia nzima inaona. Na usiogope kulogwa, hamna atakaye kuloga, tangaza nchi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msigwa, unaniacha hoi. Kuroga roga ndio kitu gani? Maana unaongea vitu ambavyo spika havielewi.
vilikuwa kwenye mitandao mheshimiwa.
Kutokana na maelezo hayo ya Msigwa, msanii Steve Nyerere amejitokeza mbele ya wanahabari na kumshutumu vikali mbunge huyo, akisema kwa sasa sababu ya msingi kumzungumzia hivyo sio kisa sababu ni wao wasanii kwenda kuhamasisha shughuli za utalii, lakini Steve kasema kisa ni mwanamke waliokuwa wakimgombea katika eneo la Sinza, ambapo Steve alifanikiwa kumchukua mwanamke huyo na mchungaji Msigwa kuto kumpata, hivyo akaamua hasira zake kuzipeleka bungeni. Kipi alichokizungumza Steve Nyerere juu ya hilo, msikilize hapa.
Tumewaiteni hapa ndugu zangu ni kutokana na maneno ya kashfa, maneno ya kudhihaki, tena kuwadhihaki wasanii wa Tanzania bila kujali kwamba wasanii hawa nao ni wajenga taifa hili, na aliyewadhihaki si mwingine ni Bwana Msigwa, mbunge wa Iringa mjini kupitia tiketi ya Chadema. Akajimwambafai kuongea upuuzi, kwa sababu sisi tunaheshimu jina la mchungaji, kumbe tuna mchungaji mpuuzi. Tuna mtu ambaye hathamini wasanii wa Tanzania, ni mpuuzi na lazima apuuzwe. Leo mbunge gani ambaye hata kuwataja hao anaowasema wasanii wa nje anashindwa kuwataja, anasema Fidel Fidel, ni mpuuzi. Taifa hili la Tanzania tunaongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli. Sisi ni wanafunzi wake wa kumsaidia kuhakikisha ulinzi upo, tunafanya kazi kwa bidii, tunalijenga taifa hili kwa pamoja. Na katika vitu ambavyo vinatuingizia mapato makubwa ni wizara ya utalii. Lakini wizara ya utalii hii tukitumia nafasi ya vipaji vyetu, tunaweza tukahamasisha utalii wa ndani na wasanii pamoja na wananchi wa Tanzania nao waone wapo katika nafasi ya kwenda kutalii katika viashiria vya taifa letu. Kiukweli tuishukuru wizara kupitia Bwana Hamisi Kigwangalla Alitambua umuhimu wa wasanii mbalimbali, sio wa filamu tu, mbalimbali, na akatupa dhamana ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Tuliufanya na nyie ni mashahidi, na mwamko ulikuwa mkubwa. Na sasa hivi ukiangalia vijana wengi nao, mwezi wa 12 hapa Dude alikuwa kule, ameona unakosa mpaka magari, watu walivyoamka kwenda kufanya utalii wa ndani, na waendi kufanya bure, wanalipa, wanataka kutalii ndani. Tulipunguza watu ambao ikifika mwezi wa 12 wanachukua familia zao kupeleka nje ya nchi, lakini Watanzania wamekuwa wazalendo katika taifa lao, wanachukua familia zao wanaenda Serengeti, wanaenda Mikumi, wanaenda Ruaha. Anatokea mpuuzi mmoja anakebei tena anadharaulisha sanaa ya Tanzania yenye watu milioni 6, haoni kama mtaji, na sidhani kama katumwa na chama chake, nadhani akili yake ya kipuuzi ndio ilivyomtuma kusema kwamba tunawapeleka wasanii ambao hawajulikani. Sasa nikijiuliza tu, kati ya sisi hivi leo Asha Baraka na Msigwa, nani anajulikana nchini? Maana Msigwa hata ukimtoa pale nje ya bunge, hata kuna wabunge wenzake hawamjui mpaka aulize swali la nyongeza. Msigwa ukimtoa nje ya bunge pale, wananchi wapite, umweke na Asha Baraka au yeye na Dude, nani wanamjua? Mtu mwenye followers 25 atashindana na Steve Nyerere mwenye followers milioni 2-3. Unapozungumzia sanaa unazungumzia gurudumu. Leo Dude unapomzungumzia unazungumzia nchi, ni kioo cha jamii. Leo yeye akikosa ubunge kule, nani tena anamjua? Sasa ugomvi huu sio wa Kigwangalla, ugomvi huu ni mimi na yeye tunagombania mwanamke Sinza. Yule mwanamke ndo anamvuruga yeye, kakaa naye miaka 3, anasingizia tu kila siku. Kila siku bwana Msigwa anasingizia yule mwanamke, nitakujengea, nitakuoa. Sasa kaona atoe ugomvi huu aupeleke kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaenda kupeleka ugomvi huu, na ndio maana unamuona hata alipokuwa ananitamka anataja kwa hasira, kale ka Steve Nyerere, kale ka Steve, nimemshinda ugomvi wa Sinza, kaupeleka ugomvi Dodoma. Mimi namtahadharisha tu bwana, mwanamke matunzo, asiingize vitu vingine ambavyo sio vya msingi. Sisi kama wasanii, nisome sasa waraka wetu, na ninamuomba sana ajue kwamba kule Sinza hataweza tena kwenda. Msigwa anaongelea Wachina milioni 50, milioni 150 wanaogombewa dunia nzima, na anaacha kuongelea japo 5% tu ya Watanzania ambao tunaweza kuhamasishwa na tukajiwekea rekodi ya utalii sisi wenyewe. Anaizungumzia China. China haijawahi kuchukua msanii kutoka Ulaya kumpeleka China ikatangaze utalii wa China. China wenyewe walijua jukumu lao la kuwa wazalendo katika taifa lao, na ndio anavyotutengeneza sisi rais wetu Magufuli. Leo jamani, huyu mchungaji katoka wapi? Huyu mchungaji jamani, mimi nawahurumia sana Wanairinga. Leo mchungaji eti anazungumzia tuwalete wasanii kutoka nje waje watangaze utalii wetu. Na kati ya wasanii wanaokuja kutoka nje wanakuja juzi Will Smith alikuja hapa. Wanakuja kina Angela Joy, wanakuja kutulipa sisi. Eti sisi tena waziri wetu achukue hela ya kuwalipa wasanii wa nje. Hajafanya utafiti wa kutosha. Lakini naendelea, ugomvi huu ni wa mwanamke. Ugomvi ni wa mwanamke tu. Msigwa amepaniki, kijana mdogo nimebeba mzigo. Mheshimiwa Msigwa anasahau kuwa kwenye chama chake tuna wasanii ambao jamii ya Watanzania imehamasika nao kukubali kuwapa dhamana ya kuwakilisha bungeni. Anasahau kwamba kuna wasanii wamehamasika kwenye chama chao, wapo. Amesahau hilo. Msigwa kupitia kauli yake bungeni anaonyesha kutubagua na kutugawa wasanii Tanzania, na pengine anatupa taswira wasanii Tanzania tunavyotazamika na chama anachokiwakilisha. Msigwa ametuweka katika fungu gani wasanii wa Tanzania? Ukweli ni kwamba nafasi yako ya utumishi wa Mungu hutoshi, we ni mbaguzi. Na mwisho, Msigwa ametutisha na kututia hofu wasanii wa Tanzania. Iwapo chama unachokiwakilisha kikipata nafasi ya kushika madaraka ya nchi hii, tutaruhusiwa hata kusalimiana kwa lugha unayotumia kushambulia wasanii Tanzania. Ilikuwa ni kama anaongelea kitu kisicho na thamani yoyote kwenye jamii yetu. Ukweli ni kuwa Msigwa umeonyesha kukusudia kuwatenganisha wasanii wa Tanzania na haki zao mbele ya viongozi wao. Msigwa, tunatamka tena, viongozi wetu, chagueni maneno ya kuongea bila kuleta ishara ya ubaguzi na kugawa hisia za watu. Vijana wengi nchi wamejiajiri na sekta hii japo haijarasimishwa rasmi, lakini hawahitaji na wala hawahitaji kuona hawana thamani mbele ya viongozi wa nchi yao. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla yuko sahihi, na hayo mengineyo yaliongea ni mambo tu madogo madogo ambayo wizara itafanya pale itakapoonekana inafaa. Wasanii wa Tanzania wana haki ya kushirikishwa, kutangaza, kuhamasisha jamii ya Tanzania bila kubaguliwa. Tunaomba tumpe Mheshimiwa Msigwa na tunamuomba Mheshimiwa Ndugai. Tunamuomba Mheshimiwa Ndugai Spika. Spika ni rafiki yetu, ndugu yetu, anajua umuhimu wa wasanii Tanzania. Na tunamwomba Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla asikate tamaa na sisi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatangaza utalii wetu wa ndani. Tumpuuze mtu anayegombana na Steve Nyerere kwa sababu ya mwanamke Sinza. Na ndio maana ulikuwa mnaona katika ile anataja bungeni mule kwa hasira, ni kwa sababu tu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini kikubwa zaidi, Nataka kumwambia Msigwa leo hii, ndugu zangu, Msigwa ukienda pale Iringa sikuna Ruaha ile. Lini Msigwa alishafanya hata nguvu kazi ya kuitangaza Ruaha? Lini niambieni? Msigwa imeletwa ndege ya Dar Iringa, lini alishawahi hata kusifia ndege ya Dar Iringa? Ndio mumuone huyu mtu ana matatizo. Lini? Iringa tuna matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, mimi Mhehe. Leo Iringa tuna watoto wanakaa chini, tunadaiwa karibia madawati 3000. Lini? Nitajieni kitu kimoja ambacho Iringa Msigwa kakifanya. Msigwa hajawahi kupaka hata rangi tu choo cha shule. Rangi tu choo cha shule Msigwa hajawahi kupaka. Msigwa mtaji wake maneno na visuti tu. Leo maendeleo yote yanayofanyika Iringa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Afya ya mama na mtoto, elimu bure, mazingira ni ilani. Yeye kazi yake akija pale tu kusema tu nani mbaya, rais hafai, rais hafai, rais hafai. Ana porojo tu. Watanzania tumechoka porojo kama za Msigwa. Ye kazi yake kumtaja Steve Nyerere tu mule ndani bungeni. Kale ka Steve kale, kumbe tunagombania bibi Sinzamuli. Ndio ukweli. Na mimi nawaambia ndugu zangu wasanii, wala tusihangaike nao. Ila tunampa muda afute kauli yake. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Sisi kwa nafasi zetu. Mimi huwezi kunilinganisha na Msigwa. Mimi ni gorofa 64, Msigwa gorofa ya pili. Ipi ndefu? Msigwa ni kama nyanya chungu. Yaani mimi namfanisha ni mtu wa ovyo ovyo tu. Anaongea, hafanyi utafiti. Anaenda kuongea vitu vya ovyo kabisa Msigwa. Alafu anajiita mchungaji. Hivi kuna mchungaji gani mfupi vile? Kuna vitu vingine vya aibu. Mbunge unaenda kuongea vitu eti kwamba wasanii hawataki kutangaza wasanii. Mimi ukienda Kenya nipo, Rwanda nipo, Uganda nipo, Tanzania ndo kabisa. Unanifanisha na Msigwa ambaye akitoka hata nje ya bunge hamna mtoto anayemjua. Tutembee posta hapa, mimi naye nani atapigwa picha nyingi? Ni kitu gani alichokifanya Iringa Msigwa kikawasaidia wananchi wa Iringa? Ni kitu gani? Nionyesheni kimoja. Ni kitu gani? Hajawahi kufanya kitu cha maana Iringa. Ye kazi yake akiingia tu amebeba mabomu, anasema anaenda, mabomu mengine hayateguliki hivyo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana katika utalii. Na wasanii, ndugu zangu, napaza sauti kwa wasanii wote. Watu kama Msigwa tusiwaache, wanatugawa.
Mtazamaji wa Kismaty Online TV, hilo sakata ndivyo ambavyo lilivyo. Ngoja tuone Peter Msigwa atajibu kingine chochote kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Steve Nyerere. Kati alichokisema ni kwamba Peter Msigwa yeye pamoja na Steve Nyerere walikuwa wanamgombea mwanamke katika eneo la Sinza, na mwisho wa siku Steve Nyerere akafanikiwa kumchukua mwanamke huyo. Ndio kisa cha mchungaji Msigwa kuamua kumtaja Steve Nyerere katika bunge wakati akichangia mada yake. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike kupitia stories mbalimbali ambazo unazipata wakati wote kupitia Kismaty Online TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.